Wajir Mohamed Abdi. Kamati hiyo ya maseneta 11 imepata gavana huyo na kosa la kukiuka katiba ya nchi na ile ya kaunti ya Wajir, sheria za ununuzi pamoja na uuzaji wa mali ya kaunti. Mpenzi mtazamaji, tuweze kwenda moja kwa moja hadi katika bunge la Seneti tuone yanayojiri kuhusiana na kubanduliwa kwa gavana huyo.
Mr. Speaker, if you recall that unlike in the past, where the motion for a committee was brought by the leadership having gone through SBC, this time round, the House voted to go for a committee, and it is only upon the resolution of the House to go for a committee that the committees were constituted. Mr. Speaker, that means that this House has full confidence in the 11 men and women who went to test this matter and who have brought a report to the House today. What is the verdict of the committee? The committee is unanimous. Mr. Speaker, I've rarely seen a report that has been signed by all members of a committee. Even the report of the Justice and Legal Affairs Committee on the Building Bridges Initiative, there were a few abstentions. I think Honorable Junet Mohamed didn't sign, Opondo Kaluma did not sign, and a few others did not sign. But in this case, all the 11 members of this committee signed the report. So, Mr. Speaker, when you establish a committee to establish the allegations, and you give them resources, and you give them time, and you give them the best legal advice, and they come back and tell us that allegations are substantiated, we need to take it seriously. However, Mr. Speaker, this committee has brought to us what I would call a poison chalice. When you want to kill a cow, you go for the jugular. You don't cut the leg, hoping that by cutting the leg it will bleed to death. Mr. Speaker, there were 17 allegations and 2 charges.
Na mpenzi mtazamaji, gavana huyu amekuwa akijitetea katika bunge la Seneti siku ya Jumatano na Alhamisi, na wabunge hawa maseneta hawa waliweza kupata mapumziko siku ya Ijumaa, wakarejea Jumatatu ambayo ni siku ya leo. Hebu tuone jinsi safari hii ilivyokuwa.
The position to when I make.
Inaonekana kwamba Mohamed Abdi, gavana wa Wajir, atakuwa gavana wa tatu nchini kubanduliwa afisini kwa kosa la utumizi mbaya wa afisi. Abdi alifikishwa mbele ya kamati ya Seneti siku ya Jumatano kujitetea baada ya wawakilishi wadi kupitisha kubanduliwa kwake, huku maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi wakikita kambi katika kaunti hiyo. Gavana huyo amepatikana na kosa la kukiuka sheria za ununuzi, uuzaji wa mali za kaunti, hazina ya umma na kukiuka katiba ya kitaifa na ile ya kaunti na kamati hiyo ya Seneti ya maseneta 11. Hata hivyo, imebainika kuwa wawakilishi wadi hawakufafanua kikamilifu jinsi gavana Abdi alitumia vibaya ofisi. Kamati hiyo ambayo iliongozwa na mwenyekiti ambaye ni seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni ilitaja kwamba gavana Abdi alikiuka haki ya afya kwa wakazi wa Wajir huku akihusika na ubadhirifu wa fedha za kupambana na janga la korona. Wiki iliyopita, spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka aliamuru kuwepo kwa kikao maalum ili kusikizwa kwa kesi ya gavana Abdi na kuunda kamati ambayo ilifanya shughuli nzima siku ya Jumatano na Alhamisi na kupumzika Ijumaa. Katika kikao cha Jumatano, mke na watoto wa gavana Abdi walijumuishwa katika uchunguzi, ikisemekana walinufaika na ubadhirifu uliotekelezwa na baba yao. Angalau maseneta 26 kati ya 47 waliochaguliwa wanastahili kupiga kura kumtimua afisini. Na sasa katika taarifa yetu kuu siku ya leo, kauli mbalimbali zinaibuliwa kuhusu uamuzi wa jopo la majaji watano kuwa mswada wa BBI si timamu kisheria kuwezesha marekebisho ya katiba. Tume ya uchaguzi nchini IEBC ikisema itakata rufaa kwa uamuzi wao kuwa IEBC haijafikia akidi ya kusimamia dhima zake. Kadhalika, Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, anasema amri ya koti imedharau urais na ofisi ya rais.
Siku moja tu baada ya mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki, kiongozi wa ODM Raila Odinga na uongozi wa BBI ukiongozwa na wakili Paul Mwangi kukata rufaa ya amri ya mahakama kubatilisha mswada wa marekebisho ya katiba BBI, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametaka Wakenya kuheshimu amri ya mahakama hata kama hawakubaliani nayo. Lakini Kalonzo anasema uamuzi wa mahakama ni wa kudharau urais.
Haya yanajiri wakati ambapo tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC inapanga kukata rufaa kupinga amri ya mahakama kusema kuwa IEBC haiko sawa kisheria kuendesha shughuli kwa sababu ya uhaba wa maafisa baada ya makamishna wake kujiuzulu bila kuajiriwa wengine. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anasema kuwa koti hii hii ilitoa uamuzi unaokanganyana na huu mwaka wa mwaka 2018.
This is an issue which, as a commission, we have engaged our lawyers and the discussions are ongoing. In the course of this week, we shall be lodging an appeal in the Court of Appeal.
Kwa mujibu wa Chebukati, ni koti ya rufaa pekee na suluhu ya sintofahamu hii.
Two conflicting judgments, and it's only a Court of Appeal which should be able to throw light as to which judgment in law should suffice for purpose of the commission.
Kadhalika, viongozi wa kidini wamesikitishwa na viongozi wanaokemea amri ya mahakama kupaka tope mswada wa BBI. Vijana aidha hawajaachwa nyuma. Viongozi wa vijana kutoka kaunti tofauti wamekosoa koti kwa kusimamisha treni ya BBI. Kwa mujibu wa wachanganuzi wa masuala ya kisheria, endapo wadau wa BBI watafaulu kurejesha treni ya BBI kwenye reli, huenda kukakosa muda wa kutosha kuandaa kura marekebisho ya katiba kabla.